Kiukweli mwanangu, kuambiana ukweli tunakuwa huru.
Kweli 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 kweli, hiyo kweli.
Na mtu anayekupenda lazima akwambie ukweli.
Kweli kweli kweli.
Ukimwona mtu kitu yani cha kukwambia ukweli anaanza kukatakata kona na nini na nini, ujue huyo mtu hakupendi na hakutakii mema.
Kabisa.
Sijui umeelewa? Dunia sasa hivi ni utandawazi, ukweli na uwazi. Mama, baba, nani wote wanaambiwa ukweli. Mtoto anaweza kumwambia ukweli mzazi na mzazi anaweza kumwambia ukweli mtoto.
Ndio.
Unajua? Na ndo maisha tulikofikia.
Yaani umesikia anko? Yaani sio jambo la kuficha. Umeona wewe kama umemwelewa labda mtu unamwambia, kwa sababu umeona sisi wanaume kwanza, sisi wanaume tumeumbwa na makoromeo, lakini makoromeo haya ya kuficha baadhi ya mambo. Umenielewa? Na inafika muda lazima uyatoe ili uwe huru.
Kabisa.
Umeona bwana, unatoa kile kidude kinapotea. Safi.
Yes. Yule mdogo wako nakusisitizia tena.
Mdogo wangu.
Unajua sawa unatakiwa uvunje mifupa angali meno ipo, lakini dunia ya leo ukijifanya wewe striker, ukijifanya wewe player sana, watu wanakuvunja. Na yani kwenye masuala ya mademu, sio masuala ya nini, uwe yani haihitaji sijui sifa, haihitaji ushindani, sio haihitaji nini. Saizi magonjwa mengi. Magonjwa ni mengi. Sasa mtu kama anashindwa kutulia na mwanamke mmoja, mara huyu mara huyu mara huyu, sasa siku anapata tatizo kubwa, anajua kalitoa wapi. Kwa hiyo mwambie sio fashion kubadilisha badilisha wanawake. Kwanza mikosi, manuksi, mabalaa ya ajabu ajabu, kwa sababu wewe unakuwa na mwanamke ambaye zaidi ya mmoja na wewe mwanamke mwenyewe anakuwa na wanaume zaidi ya mmoja. Hebu niambie, hiyo cheni hapa na wapi? Lakini mdogo wako anavimba.
Ah.
Anavimba, yani anajikuta ni mwamba mtaani, kaingia demu huyu asubuhi, mchana kaingiza demu huyu, kaingia hivi, mara kalewa gege, mara kalewa kapita na pikipiki kwa spidi kubwa, yani anajikuta yani ni mwamba.
Huyu gege.
Na tangu apate ile pikipiki basi muda wote kubeba mademu. Mimi sijai kuona na abiria wa kiume yule jamaa.
We.
Sasa ile sio fashion. Unajua ndio umepewa ulijali, lakini sasa sio hivyo. Kuna baadhi ya vitu vingine inatakiwa uvifanye. Hata msosi ukila sana unaweza ukavimbiwa, ukapata tatizo la tumbo, ukashindwa kulala, ukaumia, yani ukaumia.
Ya, na anasemaga katika vitu ambavyo vinamrudisha mtu nyuma ni wanawake.
Tena wanawake sio kurudisha tu nyuma. Yaani wanakufanya uwe maskini kwa sababu mtu mwingine anaweza akarudi nyuma lakini anaweza kaendelea. Lakini unaweza ukarudi nyuma ukadondoka kabisa, magonjwa nini nini, na ukashindwa kusimama milele.
Eti eh?
Hakuna mtu ambaye eti duniani mwenye wanawake wengi tajiri, hamna. Asija kukwambia mtu. Kwanza mtu ukishakuwa na wanawake zaidi ya mmoja, hata uwezo wa kufikiri unapungua.
Ah. Kuna kweli?
Kisayansi, mwanamke, yani mwanaume akiwa na mwanamke zaidi ya mmoja, ana uwezo wa kufikiria vitu vikubwa.
Eh. Ah.
Yaani yeye atakachofikiria ni ngono basi, hawezi kufikiria eti kusema sijui afanye kitu kikubwa, afanye kitu kikubwa hivyo. Ndio maana huwezi kumkuta eti sijui mtu fulani kagundua sijui nini yuko Uarabuni, hamna hiyo. Hamna.
Wow, wewe nimekuta.
Hamna.
Mambo je?
Poa vipi?
Mambo.
Sawa,
Mary.
Niambie rafiki yangu.
Vipi ndugu?
Oh.
Mzima. Muda naona pitaga maeneo.
Mara moja moja sana.
Sema.
Ehe, nimekumbuka kitu. Hivi jana ulikuwa kwenye ile shughuli iliyofanyika pale mtaa wa pili?
Ah, mimi sikuwepo kule.
Wewe unapitwa na mambo mazuri wewe.
Kulikuwa nini?
Shughuli ilinoga. Kulikuwa kuna mademu hivi. Vijola. Unaona kile kijola kilikuwa sare. Sijakivua mpaka leo.
Sema wewe unachozingua ni kitu kimoja. Kwani mimi nilikwambia yule shoga yako mimi ndo namtaka. Ila baada ya kukuambia hivyo tu ukapotea. Yaani umepotea mazima, umekuja kuonekana leo eti afu unaniambia habari ya shughuli au ulinipa taarifa hapa.
Sio kwamba nimepotea. Mambo tu mengi. Shoga yangu mwenyewe hata hajatulia. Hajatulia kabisa, ndo kutafuta ile nzuri.
Basi nasikia kweli. Hapo wenyewe ungeniachia namba yako uje.
Sawa, haina shida. Leta leta leta, nitakuandikia.
Sababu
Namba yangu tu, ila wewe unanipigia pigia sawa.
nitakupigia.
Sio unakaa nayo kama pambo kwenye simu. Yeah. Muda wote uliopiga. Iwe usiku wa manane, iwe muda gani wewe piga.
Au vipi? Ah, basi. Baadaye utakuwa ataongea.
Utaongea vipi bana, utaongea sasa hivi.
Taongea basi mimi nitakucheki. Nitakucheki.
Bye.
Ndo kama hivyo ndugu yangu Musa.
Umeona bwana? Kwa hiyo Hauwezi kukuta mtu amegundua sijui nishati, sio amegundua umeme, sio amegundua vitu vikubwa, magari, eti akawa ni Mwarabu. Hapana. Yaani wale kwa sababu wale wanapenda nani kuoa wake wanne. Kwa hiyo pale kufikiria eti kitu kikubwa duniani ambacho kinaweza kikashtua dunia hamna.
Sasa
Lakini angalia kina Elon Musk. Hawana, yani hata mke mmoja mmoja unakuta na mtoto mmoja.
kumbe watu wanakosea eh?
Yeah, usiwezi kugawa akili yako ikafikiria huyu, ikafikiria yule, ikafikiria yule, alafu hauwezi, alafu ukaja ukagundua vitu.
Na kwa kama mambo mengi. Bwana, hebu ngoja nikuwao kidogo ndugu yangu.
Haki ya Mungu jamani. Yaani ningepita njia hii. Eti ningepita njia, nisingepita njia hii. Sijui ningekuona wapi siku ya leo. Yaani limenikaa hapa.
Tusingeonana.
Ndio maana hapa.
Nini tena?
Kwanza kaka mambo. Yaani nimekuja hapa naongea hata sijamuona mtu jamani.
Sawa.
Mimi naye sina adabu.
Au vipi?
Jana sasa nawaambia. Kwanza jana ulikuwa wapi?
Jana kwa mtaani tu napiga.
Ah. Hey. Kibango.
Kibango.
Sasa tajiri Nanga. Namjua Nanga wewe? Yeah. Vuta shisha.
Wapi?
Kunywa pombe. Kunywa pale city pale.
Ah!
Yaani nimekutafuta. Jamani nimekutafuta.
Wewe wafu unafiki mimi ndo sipendi. Huo ni unafiki. Wewe namba yangu una umenitafutia wapi? Umechimba chini mimi unaona.
Hivyo unavyojua mimi nakaga na simu. Mimi kila siku simu napoteza. Yaani mimi kila nikienda baa mitungi iko hapa.
Unaona sasa. Sasa hapo huwezi ukasema umenitafuta. Hapo wewe labda ulikuwa unaniulizia tu.
Sasa si ndo kutafuta kwenyewe huko jamani au? Kwa nini nikuulizie tu bila kukutafuta jamani?
Wewe ulikuwa na nani?
Jana nilikuwa na visista du fulani hivi vimekuja na vinavishobokesha, akasema yani, afu tajiri mwenyewe yani alikuwa hana hata muda na wanawake. Yani alikuwa ananunua bia, ananunua shisha, yani mitungi kwenda mbele.
Ndio alikuwa mtu wako.
Mtu wangu wapi wewe, mbona uelewi? Nishakwambia huyo tajiri yani hana muda na mademu. We kunywa bia, ukimaliza kunywa bia omba hela ya supu.
Ah. Kwa kama mwaneno tu. Ah.
Yaani ndio maana nakwambia nimekutafuta kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anataka kampani ya watu. Yaani roho imeniuma.
Basi sawa, mi nipo bwana. Sema ikitokea issue nyingine wewe nishtue.
Leo baadaye nitakucheki.
Au vipi?
Maana hapa kuna mtu kanishtua kule, vipi baadaye kesho? Leo hiyo ngoma hapa. Kitambaa. Tabata hiyo.
Ah, huko sikosi. Huko sikosi. Sema kabla hapo uje basi mtaani pale. Njoo tutoke wote.
Sasa kutoka wote wewe nawe mara ukizunguka huku mara ukienda huku. Mimi mwenzio
We njoo nyumbani afu tunatoka wote.
nije kweli?
Njoo.
Oh bwana. Basi baadaye nakuja, nasema kumbe nakuja.
Uje sasa. Haya sasa.
Kakangu kweli.
Haya.
Unajua wanasema maji hufuata mkondo.
Wanakosea madogo.
Maji hufuata mkondo. Sasa kutokana na maji hufuata mkondo,
Atuongelee kwanza swala la Gege. Yaani huyu sasa sijui tunamsaidiaje hapa kwenye hili jambo.
huyo unajua huyu jamaa hatuwezi kumsaidia kwa sababu inawezekana hii ni damu kwenye familia.
Ah.
Sawa, hii ni damu kwenye familia. Sasa kama vitu vipo kwenye familia, kuviondoa hivi haraka haraka ni kazi. Labda tu atokee mkombozi kwenye familia. Yaani sio mtu tu rafiki eti mpita njia akashauri familia yenu. Yaani kwenye mambo ya wanawake, mambo ya umalaya, kwenye familia yenu inaonekana ni damu yenu inapenda umalaya. Yaani vikongwe, mabibi na mababu kwenu ni malaya. Umeona? Kwa hiyo nalithibitisha hapa mbele ya macho yangu kwamba hata wewe mwenyewe pia ni malaya. Kwa hiyo sina uwezo wa kupeleka kesi ya Gege kwako. Yaani hata wewe mwenyewe huna cha kumshauri jamaa. Tumuombe tu Mungu amuokoe na matatizo ya dunia.
Tunaweza tukashauriana.
Sawa je, wewe si ulikuwa unaelekea hivi? Kwa mimi ngoja niingie zangu hapa hapa mimi. Sababu mida fulani nataka niingie kanisani.
Ila tunaweza tukashauriana tu hapa dogo, tunamsaidia vipi?
Wewe muombe Mungu tu ataikomboa familia yenu.
Au vipi? Sasa mimi nimefanyaje?